Man salakha wa lam yughfar lahu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika dua hii ilikuwa ni dua anayoisoma Jibril alayhi salam, Mtume akiwa anaitikia amin, ambayo Jibril alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam au alimuomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu aidhalilishe pua ya mtu ambaye ameudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu hakupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Mtume akaitikia amin. Kwa hiyo na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu tusije tukakutwa na dua hiyo ya Mtume. Ndugu zangu, nimesimama kwa lengo la kuhamasishana kwa muda huu mchache, hususan katika lile ambalo limetukusanya wote. Lakini hamasisho langu litajikita katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Malik, Anas ibn Malik ambaye alikuwa ni mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa zaidi ya miaka 10.
Sallallahu alayhi wasallam,
Kiuhalisia mtu akikaa na mtu miaka 10 atakuwa anamjua zaidi aliyekaa naye kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo Anas anajua tabia za Mtume Muhammad, anazijua tabia za Mtume ndani ya Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani. Anas ibn Malik huyu ni katika moja ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao wamepokea hadithi nyingi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam,
alayhi wasallam,
na ni katika masahaba ambao wamepata maombi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akimwombea ampe mali na watoto, lakini pia amzidishie umri na amuingize peponi.
alayhi wasallam.
Kwa hiyo Anas ibn Malik kiufupi anajua sana tabia za Bwana Mtume, na hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwani liboni ilikuwa ya kufungia kamba ya liboni ile tumewapelekea liboni pale kamba, sasa sijui kama.
Katika hadithi hii ambayo nitaisoma, Anas ibn Malik anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mkarimu mno. Wa kana ajwada ma yakunu au wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayuallimuhu alquran. Anas ibn Malik anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu mno, lakini ukarimu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa ni mkubwa zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa kana ajwada bil khairi min arrihi almursala, kama hadithi ilivyokuja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ukarimu wake ulikuwa ni mkubwa zaidi kuliko upepo ambao unasukuma mvua, mvua ambayo moja ya kazi yake kubwa ni kutuletea mazao na faida tofauti tofauti kwa mwanadamu. Sasa hadithi hii ndugu zangu inatufundisha nini? Hadithi hii kwanza kabisa inatufundisha jinsi gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mkarimu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mtoaji sana. Mtume alikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Mtume alikuwa na huruma kwa watu wanaomzunguka. Hii ni moja ya sifa za Mtume Muhammad ambazo tunajifunza katika hadithi hii. Jabir ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jabir anasema wallahi ma suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shay'an fi hayatihi faqala la. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake yote ya utume hajawahi kuombwa na mtu mwenye tatizo. Mtume hajawahi kuombwa na mtu mwenye shida ya aina yeyote alafu mtume akakataa la. Haijawahi kutokea hata siku moja. Ndio maana mwanawachuoni mmoja akiitwa Al-Farazdaq, kuna maneno alikuwa anayasema, ma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la illa fi tashahhudi walaula tashahhudi lakana laahu na'amu. Huyu mwanazuoni Farazdaq anasema, yani katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kufuatwa Mtume hata siku moja na mtu akamwambia ya Rasulullah inni uridu minka kadha, kwamba Mtume nakuomba nisaidie kitu fulani, alafu Mtume akakataa. Hajawahi Mtume kufuatwa na mtu mwenye shida, mtu mwenye tatizo la aina yeyote, na Mtume akakataa la, anasema haijawahi kutokea. Jabir ibn Abdullah anasema hivyo. Isipokuwa katika maisha yake Mtume alisema la kwenye ile kalima ya la ilaha illa Allah au kwenye ile ashhadu an la ilaha illa Allah. Hapo peke yake ndiyo Mtume alitamka tamko la, ile tunaosema sisi hata katika nyiradi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Yani Mtume maana yake kasema la kwenye ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini hajafuatwa hata siku moja mtu kumuomba kitu. Yani kama hivi anavyofanya Sheikh wa mkoa, anajidhalilisha katika mitandao, anajidhalilisha kuwapigia watu simu, anajidhalilisha katika misikiti, anajidhalilisha katika mtu mmoja mmoja.
Lakini sio kwa ajili ya shida yake binafsi, ni kwa ajili ya shida ya watu ambao hawana uwezo, ni kwa ajili ya kuwahudumia watoto ambao wapo mashuleni, au kwa ajili ya kuwahudumia watu ambao wako magereza kwa namna moja au nyingine, ambao wanahitaji msaada aidha kutoka kwangu mimi au wewe. Hivi anavyojidhalilisha Bwana Sheikh Mtupa, ingetakiwa kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad na kwa mujibu ya akwali za sahaba, isingetakiwa mtu hata mmoja kumkatalia Bwana Mtupa, isipokuwa ni kumsapoti kutoa hata kidogo ulicho nacho, kwa sababu ndio usulubu wa Mtume Muhammad. Kama Mtume katika maisha yake hajawahi kumkatalia mtu kitu, maana yake na sisi inatakiwa kwa shekhe wetu wa mkoa ambaye anapambana kwa ajili ya jamii yake, tusingetakiwa tumvunje moyo. Hata sisi ambao tunajikuta ni asatiz, maustadhi, mshahara wetu duni, mshahara wetu mdogo, lakini hautakiwi Ramadhani ipite bila hata ya kuchangia tambi pakti moja ambayo thamani yake ni 1500. Hata kama unalipwa mshahara 150,000, hata uwe unalipwa mshahara shilingi 50,000, una ubaya gani kutoa shilingi 1500 kwa ajili ya tambi moja? Kwa hiyo tusiwaangalie tu matajiri, wakina Mzee Njueni, wakina Saidi Mfinanga, wakina Mudiri Shetundia, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaneemesha, tukawaangalia wao. Hapana, jukumu hili ni la kwetu sote, kama kweli tunataka kufuata mafundisho ya Bwana Mtume. Nikupeni kisa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na masahaba zake. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume amekaa na masahaba zake, akaja mwanamke mmoja, hadithi inasema biburdatin mansuja. Yule mwanamke amekuja na burda. Burda ni vile vitambaa ambavyo wanaikaga mashekhe. Shekhe Mtupa naona leo hana, lakini ndio utaratibu wake, kinakuwaga begani hapa. Yule mwanamke alikuja na burda kwa Mtume, na burda yenyewe ni burda mansuja ambayo aliishona yeye mwenyewe kwa zaidi ya miezi 6, lakini aliishona special kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Burda ambayo ameiweka kila aina ya material ili iweze kumfurahisha Bwana Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba wanasema falabisaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama muhtajan ilaiha, Mtume akakivaa kile kitambaa. Psychology ya masahaba wakagundua kwamba Mtume amefurahishwa na kile kidani au kile kishali. Masahaba wakagundua, walivyomwona tu wakagundua Mtume amefurahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla kuna mtu mmoja katika masahaba akajitokeza akamwambia, ya Rasulullah, inni uridu hadhihi, Mtume, mimi ni sahaba wako na kuomba hii burda ambayo umepewa leo, alafu umeijaribu ikawa imekupendezesha, na kuomba hii burda unipe. Cha ajabu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, pamoja na kwamba ile burda yeye aliifurahia, aliipenda katika nafsi yake, ilimpendeza Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitoa ile burda akamkabidhi yule sahaba. Masahaba wenzie waliumia sana, Mtume akachepuka katika ile majlis. Alipondoka Mtume, masahaba wenzie wakammamania yule sahaba, wakamwambia, ya fulani, labisaha Rasulullah wa huwa shaqun alaiha wa anta raaitahu wa anta ta'lam anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam lam yarudda ahadan. Wanamwambia, we fulani, kweli hauna huruma? Hiki kishali, hii burda, Mtume sallallahu alaihi wasallam leo ndiyo mara yake ya kwanza anakivaa, na wewe umeona kwamba Mtume anaipenda hii burda, halafu bado unamuomba. Na unajua wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumkatalia mtu kitu hata siku moja katika maisha yake. Sikilizeni majibu ya huyu sahaba. Sikilizeni majibu ya huyu sahaba. Sahaba akawaambia masahaba wenzake, wallahi inni aradtuhu min rasulillah, mimi kweli nimeitaka hii burda kwa Mtume, walakinnani tamannaitu an takuna kafani. Sallu ala Taha Muhammad. Sahaba anawaambia wenzake, kweli mimi nimeitaka hii burda, lakini burda hii ya Mtume sikuitamani tu. Jamani, nyie wenzangu wote mliokuwepo hapa, kila mmoja wenu ameandaa sanda yake. Anawaambia masahaba wenzake, nyie wenzangu mliokuwepo hapa, kila mmoja ameandaa sanda yake. Na hili ni somo, na sisi tunatakiwa tuandae somo sanda zetu. Kwa hiyo anawaambia masahaba wenzake, nyinyi wenzangu wote, kila mmoja ameandaa sanda, mimi sikuandaa sanda, na mimi nimetamani hii burda ambayo imegusa ngozi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo iwe sanda yangu. Sallu ala Taha Muhammad. Masahaba wenzake wakaemewa kwa majibu haya. Hili linatufundisha nini? Kwanza linatufundisha Mtume hajawahi kuombwa kitu akakataa. Lakini cha pili, unavyoona wewe nyumbani kwako unayo futari, unakula kwenye sahani, alafu futari ile ambayo unakula wewe inabaki katika sahani, kile kiasi kinachobakia kwenye sahani yako, yupo mwenzako mwingine anatamani walau robo ya kile unachokibakisha. Sallu ala Taha Muhammad. Yani kile ambacho wewe umekibakisha katika sahani yako, sisi wote tunafuturu na sisi wote tunaishi maili moja, maisha ndo haya haya, na wengine wanaishi katika sehemu nyingine. Tunajua vyakula na maandalizi tunayoyafanya ndani ya Ramadhani. Unaweza ukala hapa tambi, hapa maini kidogo, hapa supu ya kuku, hapa maandazi, hapa chapati kidogo ya unga huu, huku chapati unga wa Azamu, huku chapati unga wa Moo, tofauti tofauti. Unakula lakini unagusagusa, baadaye unaacha katika sahani kipo chakula, eti unajidanganya na wapelekea mbwa. Inna lillahi. Kwa nini mbwa wako usiwaandalie chakula maalum? Au kwa nini bata wako usiwaandalie chakula maalum? Sasa ile ambayo kile chakula ambacho umekibakisha katika sahani yako, yupo mwanafunzi wa shule, yupo mfungwa ambaye yupo gerezani, yupo mwanamama ambaye anahitajia, ana ujauzito wa miezi 8, hajui atakula kitu gani, anasubiria apate nusu ya hicho ulichokibakisha. Sallu ala Taha Muhammad. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ukarimu ambao haumathiliki, alikuwa na ukarimu ambao hauna mfano, kama hadithi inavyosema.
Lakini kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anazidisha ukarimu ndani ya Ramadhani? Mtume alikuwa anazidisha ukarimu ndani ya Ramadhani kwa sababu Ramadhanu ni shahru rahma, Ramadhani ni mwezi wa kuoneana huruma. Ramadhanu shahru lmaghfira, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa watu kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Wa Ramadhan shahru itqun minan nari, lakini pia Ramadhani ni mwezi ambao tunawekwa mbali na moto wa Jahannam. Sallu ala Taha Muhammad. Tunawekwa mbali na moto. Lakini pia Ramadhanu shahrul muwasat, Ramadhani ni mwezi wa kutoa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha sana ndani ya Ramadhani kutoa, mpaka akasema man fattara saima, yeyote ambaye atamfunguza mtu mwenye kufunga, kana kafaratan lahu lidhunubi, hii inakuwa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe ndugu zangu, tuweze kuwaonea huruma na wenzetu ambao pia wana uhitaji. Ramadhani imeingia, lakini hawajui watafuturu kitu gani, hawajui watakula daku ya aina gani. Kwa hiyo kwanza kiupekee nimshukuru Sheikh wa mkoa kwa idea hii ambayo amemwafikisha nayo Mwenyezi Mungu. Tija inazidi kuonekana kila mwaka, kila miaka inavyozidi kuendelea, watu wanazidi kulipokea hili jambo. Sasa wasilipokee tu watu wa nje, hata sisi watu wa Kibaha, sisi watu wa maeneo ya maili moja, tulipokee hili jambo, tumsapoti Sheikh wa mkoa, tuisapoti kamati. Jitihada yao wanayofanya ni kubwa, wasije wakakata tamaa. Yaani haiwezekani ndugu zangu kweli kongamano hili muhimu la kutafuta futari kwa ajili ya wenzetu wenye uhitaji, na sisi wote tunafahamu kwamba hakuna magumashi kwenye kamati hii. Juzi nilizungumza pale Masjidi Muminina, walioundwa kwenye kamati hii ambao ni viongozi ni watu ambao hawana njaa. Alhaji Tundi unayemuona pale hana njaa, yaani yule hata ukimuomba milioni anaweza kukupa pale pale alipo. Saidi Mfinanga yupo hapo, hata ukimuomba milioni 2 dakika 2 sasa hivi anakupa. Hawana njaa. Wasiwasi wetu nini mpaka kweli kongamano hili lijae wanafunzi tu, yaani tujaze ndondo katika uwanja huu? Ndugu zangu, hii sio aibu, hili sio. Lakini sisi wachache tuliokuwepo hapa, insha Allah tunaweza tukafanya jambo kubwa. Mwaka jana ilisomwa aya pale, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira, ilisomwa aya mwaka jana. Kwa hiyo inawezekana uchache wetu tulionao unaweza ukafanya jambo kubwa. Mwisho ni kuhusieni ndugu zangu, ili isije ikatupata dua ya Mtume Muhammad aliyoiomba Jibril akaitikia Mtume, ili isije ikatupata, ni kuombeni, pangilia muda wako, upangilie muda wako. Baada ya kuswali salati subhi, usirudi kitandani, pata juzuu moja. Ukishindwa kupata juzuu moja, pata nusu juzuu. Ukisali salati dhuhuri, usikubali kukimbia katika majukumu yako, pata walau robo juzuu tu, au hata aya 10. Aya 10 hizi ukizijumlisha ndani ya siku 30 za mwezi wa Ramadhani, una zaidi ya msahafu mmoja, utakuwa umefanya jambo kubwa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakika 15 kabla ya kuanza zoezi
Naam, kadhi wa mkoa wa Pwani amemaliza namna hiyo, na tunashukuru kadhi kwa mawaidha mazuri. Mwenyezi Mungu atufanye ni wenye kuyasikiliza na kuyafanyia kazi, tuseme amin.
Amin, amin.